Watang'aa kama lulu nyumbani mwa Baba, kama nyota mbingu, watu wake watang'aa wengi katika kuwa sifa ya Yesu. Vipengele tulivyo navyo katika kubariki watoto huwa tunaanza na mkutano, alafu tunavielekeza kwa wale ambao wanaohusika na kubariki watoto. Na kwa mkutano tunachosema ni kwamba, marafiki wapenzi katika Yesu Kristo, Mungu alifanya agano tangu katika Agano la Kale. Tukiangalia katika maandiko ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7, maandiko matakatifu yanasema, na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako, uendapo njiani na ulalapo na uondokapo. Maandiko katika Agano Jipya pia ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 14, maandiko matakatifu Yesu Kristo akasema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa walio mfano wa hawa. Na siku ya Pentekoste pia utakuja kuona katika maandiko ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 39, Petro akasimama akasema kwa sauti kubwa, hili ni neno lililoandikwa katika kitabu cha Matendo. Imeandikwa kwamba wokovu huu umetolewa katika Kristo, ni ahadi. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Kwa hiyo unaona kwamba katika Agano la Kale na katika Agano Jipya maandiko yanatuonyesha kwamba watoto hawaachwi katika njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa sababu ya hilo tuna mambo ambayo tunatakiwa tuyajue ya kwamba tunawajibika. Tuombe Mungu kabla ya yote. Mungu Mwenyezi unayeishi milele, wewe uliyefanya agano la wokovu na watu wako kwa wema na upendo wako, umeamuru ya kwamba watu hawa wanapaswa kuishi maisha mbele yako katika jamaa zao. Hivyo tunakushukuru kwamba umeweza kutuletea mapendekezo ya kutoa watoto hawa kwa huduma yako kwa tumaini na imara kwamba wawe waaminifu katika agano lako na waishi maisha ya utukufu kwako. Hivyo tunakusihi uwaokoe watoto hawa watoke katika uwezo wa dhambi, uwezo wa shetani, uwatakase kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunawaombea wazazi wao pia kwamba waweze kupokea msaada kutoka kwako kusudi kwamba wapate kuongoza watoto hawa katika njia ya uzima wa milele kupitia mafundisho na kuwa vielelezo kwa watoto wao. Uwawezeshe kusimama katika uzima wa milele. Tunakuomba kwa ajili ya kusanyiko lote hili lilopo hapa kwamba uwezeshe kutimiza uaminifu wako na daraka lako kwetu kama wazazi kwa watoto hawa. Tusimame kwa njia ipasavyo katika Yesu Kristo. Amin. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maswali ambayo nitauliza tu. Swali la kwanza mtajibu ndio nitafanya. Kila mtu anajibu ndio nitafanya. Je, wewe mbele ya Mungu na mbele ya kundi lote hili unataka kwa heshima kumtoa mtoto huyu kwa Bwana? Swali la pili mtajibu ndio nitafanya hivyo. Nauliza, je, unataka kumfanya nguvu zako zote kuishi maisha ya kielelezo kwa mtoto huyu kuwa ushuhuda kwa imani yako kwa Yesu Kristo kwa maisha yako yote? Mnasikia hilo swali jinsi lilivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la tatu mtajibu ninakubali. Nauliza, je, unakubali mamlaka ya Agano la Kale na mamlaka ya Agano Jipya ya kwamba ni neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mimi malengo ni awe chanyi. Obe ama lengo bingi mpaka lengo kana. Swali la nne mtajibu nitafanya hivyo, nitafanya hivyo. Je, kutoka Katika maagano haya wewe utafanya nguvu zako zote kufundisha mtoto huyu amri na ahadi za Mungu aliye juu ya yote, ili mtoto wako huyu mwenyewe apate kumwamini Yesu Kristo. Na swali la mwisho utajibu, ndiyo nitafanya hivi tena, ndiyo nitafanya hivi. Nauliza, je, wewe mahali pa mtoto huyu unamkataa shetani na kazi zake zote na fahari zote na anasa za dunia zisizofaa na tamaa zake mbaya za kila namna, usizifuate na kukubali kuongozwa nazo? Mahali pa mtoto huyu utamkataa kuzifuata? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia jinsi ambavyo tulivyokuwa tunawauliza wazazi, na maisha sio kitu rahisi. Maisha sio kitu rahisi, kwa sababu kuna nyakati za kupanda na nyakati za kushuka, kuna nyakati za neema na nyakati zingine ambazo unajikuta neema haipo. Lakini katika maisha hayo yote, sisi kama wazazi, wao kama wazazi wanawajibika kuwa vielelezo kwa watoto. Hivyo sasa ni daraka letu sisi wote ambao tuko mahali hapa kusaidia jamaa hizi ambazo zimeleta watoto hawa kwa maombi, kuwasaidia kwa maadibisho wakati wowote wa maisha yao, na ili kuonyesha kwamba tunaungana nao mkono, tusimamishe mikono yetu juu, tutaungana nao kwa maombi na kwa maadibisho. Tuinue mikono yetu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena kwamba nobali anakundi na achuvale nesha na nozika bino bintu bitule moto etano bili bintu bya muhimu maka sana mpaka lwa hose ya eke bugwacha bwekele shito bwahali bugwacha bwekele shito twagwachibwa na twasimibwa kwamba bechu bakele shito tulihaye ikwatelecha bibochi bya bana tatuna mwana moya maosa twananle lazima tubwelewe tumo ya byangeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Apani wachana na elimu ya ono ole elimu ichimi nya bantu ole machumba ono nlome tana bwela wake machini bo bata byaso bo shwana na polisi yochusunga wa to Mungu abibi. Lakini bitu tabia eke mila na tamaduni cha Ukristo. Mutamaduni wa Ukristo ile kwamba machi na nlome banashauriana wakati wa yangi. Lakini maisha maono male kwamba kila mtu kivyake. Basa mbele yomba tu, lakini kila mtu kivyake. Hakuna wa kumkosoa aidha kumshauri mwingine. Sasa huo sio utamaduni aidha mila za Kikristo. Kwa hiyo tufuate vile ambavyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuwabariki hao watoto. Kama vile Yusufu na Mariam walivyomleta Yesu Kristo hekaluni siku ile kwa ajili ya kumtoa kwa Mungu, na sisi tunamtoa Zawadi Juma mbele zako Bwana kwa tendo la kubarikiwa, ili maisha yake yote ya kuanza yawe chini ya neema ya utakaso. Kwa jina la Yesu twaomba na kushukuru. Amen. Kama vile Yusufu na Mariam walivyomleta Yesu Kristo pale hekaluni kwa utoto wake kumtoa kwa Bwana, na sisi tunamtoa mtoto huyu Zabibu Romani ili kwamba apate kubarikiwa na Bwana, kwamba maisha yake yote ya mwanzo yapate kuwa maisha ya kuishi chini ya kuhesabiwa haki, chini ya neema ya Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Kama vile Yusufu na Mariamu walivyomleta Yesu Kristo hekaluni wakati wa utoto wake ili kumtoa kwa Bwana, na sisi tunamleta Ishelote Romani mbele zako Bwana ili abarikiwe, ili siku zake za kuanza na kuendelea apate kuishi Katika utakaso kwa neema ya Bwana tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Kama vile Yusufu na Mariam walivyomleta Yesu Kristo hekaluni kwa wakati wa utoto wake ili kumleta kwa Bwana, na sisi tunamleta Mzungu Romani mbele zako Bwana, mbele zako e Bwana, kwa ajili ya kumbariki, ili tangu siku za utoto wake za mwanzo apate kutolewa ndani ya utakaso, ahesabiwe haki chini ya neema yako kwa jina la Yesu. Amen. Kama vile Yusufu na Mariam walivyomleta Yesu Kristo hekaluni siku ile wakati wa utoto wake kwa ajili ya kumleta kwa Bwana, na sisi tunamleta siku ya leo mtoto huyu Claude Romani mbele zako Bwana kwa ajili ya kumbariki, ili kuanzia siku za utoto wake za mwanzo aweze kuishi maisha ya utakaso na kukubaliwa na wewe kwa neema yako, kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Kama vile Yusufu na Mariam walivyomleta Yesu Kristo katika utoto wake pale hekaluni kwa ajili ya kumtoa kwa Bwana, na sisi tunamleta mtoto huyu Janine Kilembe mbele zako Bwana kwa ajili ya kumbariki, ili kuanzia siku zake za mwanzoni na kuendelea aweze kuishi maisha ya kukubaliwa, kuhesabiwa haki chini ya neema yako katika Yesu Kristo. Amen. Kama vile Yusufu na Mariam walivyomleta Yesu Kristo wakati wa utoto wake hekaluni kwa ajili ya kumtoa kwa Mungu, na sisi tunamleta Juma Aruna Juma mbele zako kwa ajili ya kumbariki, ili tangu siku za utoto wake za mwanzo aweze kuishi maisha ya kuhesabiwa haki na neema kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Kama vile Yusufu na Mariam walivyomleta Yesu Kristo hekaluni kwa ajili ya kumtoa kwa Bwana, na sisi tunamtoa Marceline wa Enwa mbele zako kwa ajili ya kumbariki, ili tangu siku za mwanzo za maisha yake aweze kuishi maisha ya kuhesabiwa haki na neema yako katika jina la Yesu, amen. Wazee ni waombe, mje tuombe kwa ajili ya karibu.
Mana Baba, tuli mbele ya Yesu.
Baba uliye hai, Mungu ambaye wewe ni mtakatifu, uliye hai,
Tumakanya ulubaka bulinyoka viumbe ubya mkulu miungu
Wewe ni Mungu mtakatifu,
basi
atutela utuwa viumbe vya mbesi mune ombe na tutwangire twamona ni
tunawaweka wazazi hawa chini ya
ulipomuumba mwanadamu, basi ukasema enendeni ulimwenguni mukaujaze.
bobechu tata twatushikile chibano babo mobe maboko mwene ubalinde mwene ubabisege nabo wabatendeleche bakambale tushike bapasere tushike batushike baba kyose mechendeleshe babili tata twabashikile mobe maboko we mwene ombe ubalinde ombe bakonge baone bali mulungu mwene ombe ubashingule bitakali byose bino bakali babo Yesu Kristo tata mwene ombe kilo chobe chakulu mwene ombe chetakali na nebo batulitata bamanambo bamasebo kilo chobe tata chetakali nabo bakole tata lubaka we mwene ombe ubasichebo endelebo mwene ombe utakali bakole lubaka ubalinda na byose bino bakali babo bakole lubaka basinga ulechi wabo uling'ambo wabo isinga mwene
Ina maana ya kwamba watu wazae, wajaze ulimwengu na watoto wapate kuonekana kwa jina la Yesu. Sasa tunawaleta watu wako mbele zako baada ya baraka ambao uliwapa. Tumefundisha maagano yako, tukasema ya kwamba Mungu, mtu anapotembea sawasawa na wewe, ziko baraka za uzao. Sasa katika kuyashika zile ahadi ambazo ulizitamka na wana Israeli katika Agano la Kale, mkisimama vizuri mbele zangu nitawabariki uzao wenu katika jina la Yesu Kristo. Ukamwambia Ibrahimu ya kwamba wanao watakuwa wengi na watakuwa kama mchanga. Basi sisi ndio matunda ya yale maneno ulisema katika maagano yako.
Kielelezo kwa watoto hao wasiojua
bakole tata twabeka bose
Sasa wazazi hawa tunawaleta mbele
kupitia
mobe madiru mwene ombe makole tata ba amigo mwene ombe makole lubaka bakwata tata balinda ubachungua vitaka byose maboko babo lubaka lwa tata asante lubaka bakwata tata byose mwene ombe
zako Mungu, umewabariki watoto hawa, na unaona dunia hii ina mambo mengi, dunia hii ina mazingira mengi, dunia hii ina fashion nyingi Bwana. Watoto hawa wameletwa mbele zako, uepushe na jaribu zote, lakini waweke mikononi mwako, na kitabu cha Torati kisiondoke kamwe katika mioyoni mwao, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Asante.